Ligi ambayo itaanza tarehe 12. Taarifa hiyo ambayo imebainishwa Agosti 12 ambapo itachezwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya bingwa wa ligi kuu ambaye ni Yanga dhidi ya bingwa wa CRDB ambaye ni Simba. Kutoka leo tarehe 10 mwezi uishe, zimebakia siku 20 pekee, ndio hivyo?
Yeah, sahihi.
Katika siku 20 ukichukua pia kutoka leo tarehe 10, leo siku 10 Julai, ila inaanza mwezi wa 8 tarehe 14, ila nani itachezwa tarehe 12.
Leo tarehe 10. Inaanza mwezi wa 8 tarehe kumi na tarehe 14.
Almost siku 32 hapa ndizo ambazo zimesalia, ni mwezi mmoja pekee.
Tarehe kumi na mbili.
Huenda tukashuhudia timu baadhi yao wakauanza msimu wakiwa bado hawajawa tayari, yani ile kupata muda mzuri wa pre-season.
Yeah, sahihi. Kuna wengine wanaweza kaanza bila kupata muda mzuri wa kufanya pre-season. Lakini najaribu ku understand kitu kimoja kwamba kwa sasa kuna mabonanza yanaendelea hapa. Juzi kati imetoka Samakiba, sijui kuna Wape Tabasamu, kuna ile ya Clement Mzize, kuna matamasha mengine yanaendelea. Kwa hiyo inawezekana hiyo akaitumia Ya, kuna namna na wachezaji wanaocheza.
Kela pia. Kuna ile ya Kela ya kina Duchu, wapo akina Azizi na Ndabwile.
Yeah, yes.
Kuna ile nyingine tena ya kina Mwamnyeto na Swaiba wake Gift Mauya.
Yeah, Mwamnyeto. Okay. Yeah, kwa hiyo nafikiri wanaweza akatumia platform hizo ama fursa hizo kwa wachezaji walau kuwa wanazitumia kama kufanya mazoezi. Naelewa sio mechi ambazo zitakuwa na ushindani, lakini ukicheza huku kwa Samatta Kiba, ukacheza huku kwa Kibwana na Dickson Job, ukacheza kwa Clement Mzize, sijui kwa Azizi, kwa Faisali Na Mudathiri, kuna namna haukai kinyonge, yani upati muda ule wa kupumzika na kurelax, kwa sababu ukiitwa kama leo bwana tuna game, leo tuna game hapa, tunakuhitaji hapa, tunakuhitaji, kuna namna haupotezi ile tunasema haupotezi match fitness.
Faisali na Mudathiri.
Lakini pia kwa timu kama Simba, kwa timu kama Singida, timu nyingine ambayo inawakilisha nafikiri ni Azam kwenye kombe lile la shirikisho, nafikiri watakuwa na bonanza lao.
La shirikisho.
Sijajua itakuwa ni hatua ya nane bora ambayo itafanyika Rwanda.
Na kwa maana ulikuwa unazungumzia kuhusu CECAFA ambapo draw yao inachezeshwa leo kwa maana Julai 10.
Yeah, CECAFA. Yeah. Yes, kwa hiyo tutakuwa na majibu.
Bila shaka mpaka jioni itakuwa tushapata kiundani zile timu ambazo
Yes, kwa hiyo zitaenda kukutana.
ile draw.
Kwa hiyo sijajua kama wataanzia hatua ya nusu kwa maana zile timu nane.
Ile nane kwa maana ni robo finali unapigwa ukitoka.
Yeah. Kama wataanzia robo, kuna namna inaweza ikachagiza pia kwa namna moja ama nyingine.
Mambo yanaendelea. Na itaisha mapema kuliko kupanga kwenye makundi.
Na yes, itaisha mapema, lakini hiyo walau unaweza ukapata ushindani. Mfano Singida anacheza na Rayon Sports, mfano Azam anacheza na APR, ama Simba na Rayon. Kuna nimeona pia na Gor Mahia wapo, Simba na Gor Mahia, Azam na Gor Mahia, Singida na Gor Mahia, kuna kitu una kifili, ama Singida na KVZ ya Zanzibar, kuna namna unapata ushindani. Kwa hiyo wanaweza katumia fursa hizo kutowapa wachezaji mapumziko, lakini ile pre-season kuna namna ina make sense pase kwa sababu pre-season ni wiki 3 na kuendelea. Wiki ya kwanza kuzoea mazingira, sijui wiki ya pili ya kufanya mazoezi mepesi, ya tatu ya mwalimu kuinvest mifumo yake, ile nyingine ni ya kumalizia.
Na ya nne pale ya tano na ya sita pale ndo mtiti.
Yes, sijui mechi za kirafiki nini, mechi za kirafiki, mikimbizano na hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ratiba ilivyo ni ina ugumu wake ama ime tight, lakini inabidi tuende nayo hivyo hivyo, kwa sababu hata jana pia nilimsikia rais wa TFF Wallace Karia akitoa ufafanuzi kwamba hata ngao ya jamii haitakuwa na ile hatua ya nusu, kwa maana timu nne itakuwa ni mchezo mmoja, kwa kuwa mshindi wa ligi kuu na mshindi wa FA watakutana kwa sababu ya kuwahi ile ratiba ya AFCON ambayo itaanza nafikiri itaanza 2027.
Oh, yeah.
Kwa inabidi pia, yes, inabidi kuiwahi.
Yeah, mwezi wa sita pale.
Kwa hiyo ni sahihi kwa swali ambalo umeniuliza, ni sahihi, kuna namna Wanaweza wasipate muda ule wa pre-season, lakini wanaweza akatumia hizo fursa chache chache ambazo nimezidokeza.
Sahi kabisa, ni taarifa hiyo kuhusiana na ligi kwa msimu 2026 2027 ambapo itaanza kutimua vumbi kwa ufunguzi wa mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Yanga, mabingwa wa CRDB dhidi ya bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Ligi kuu soka Tanzania bara pazia lake litafunguliwa Agosti 14 mwaka 2026 na mambo yatakuwa vizuri kweli kweli. Tuweke kando taarifa hiyo.